Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuifanya nywele yako kuwa nzuri na kupendeza. Lakini kabla ya yote usisahau kusubscribe, neno hilo lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote ambazo utakuwa naelezea kipindi hadi kipindi. Siku hii ya leo tutakuwa na mada fupi tu kwa ajili ya kuelezea kuhusu nywele. Vitu tutakavyokuwa navyo siku hii ya leo ni hii aloe vera. Hii aloe vera inapatikana sehemu nyingi na inaota tu sehemu nyingi nyingi, na hii inapatikana zaidi kwenye majumba ya watu. Aloe vera hii unaweza ukaisaga katika blender yako, nitakuja kuelezea kirefu zaidi. Pia tutakuwa na maji ya mchele kama haya ambayo tayari nimeshaloweka kwa muda mrefu. Cha tatu tutakuwa na mafuta ya kastori, pia kijiko kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu. Pia tutakuwa na kofia kwa ajili ya kupata joto kwenye nywele zetu. Jinsi ya kufanya: chukua mchanganyiko wako huu ambao utakuwa umeuandaa muda mrefu, ambao utakuwa ni wa mchele, na mchele ambao nilikuwa nimeuandaa kwa muda mrefu kama hivi, utaubinya ili kupata maji mazito zaidi kwa ajili ya steaming yako ukiwa nyumbani. Unaweza ukakoroga hivi, lakini pia ukiwa mvivu unaweza ukachukua blender ukasaga. Baada ya hapo ukachuja maji yako. Hivi ndivyo jinsi yanavyoonekana maji ya mchele baada ya kuyabinya. Kisha utachukua aloe vera utaisaga kwenye blender. Ukishaisaga kwenye blender, ichuje vizuri yale maji yake, changanya na maji ya mchele haya ambayo umeshayapata. Baada ya hapo, chukua kijiko kwa ajili ya kuweka mchanganyiko wako ambao ni mchanganyiko wa castor oil kama hivi. Weka vijiko vitatu katika mchanganyiko wako ambao ni wa aloe vera jelly na maji ya mchele. Ukishachanganya vizuri, hakikisha unachanganya vizuri. Chukua pamba yako mpaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha mchanganyiko wako umeenea wote katika nywele zako na nywele zimepata mchanganyiko huo ambao ni steaming ya maji ya mchele na aloe vera pamoja na castor oil. Baada ya hapo, chukua kofia yako ya plastiki, vaa kwenye nywele. Vaa kwenye nywele, hakikisha nywele zako zimetight kabisa vizuri kwenye jinsi unavyokuwa umefunga pamoja na steaming yako hiyo ya asili utakavyokuwa umeitengeneza. Hakikisha nywele zako zinapata joto la kutosha ndani ya dakika 45 ama 30. Baada ya hapo, vua kofia yako, osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Iwe nywele yenye dawa ama nywele ambayo haina dawa, kwa mtu mzima yoyote inaruhusiwa. Lakini kwa mtoto ambaye ni mdogo na anasuka, ukimwekea steaming hii nywele inajaa sana na inashindwa kuchana. Kwa hiyo kwa wewe mtu mzima unaweza ukajicontrol. Chukua kitambara safi baada ya kuosha nywele yako vizuri, futa nywele yako kuanzia chini ya ngozi, pia paka mafuta baada ya kumaliza kufanya kuikausha. Paka mafuta ama funga mabutu kwa ajili ya kuinyoosha nywele yako. Hapo utakuwa umemaliza steaming yako na itakuwa imekaa vizuri steaming yako hiyo ya asili ukiwa nyumbani. Haina gharama, haina kazi sana. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka nikuwafundisha siku hii ya leo, njia rahisi na nyepesi ya kufanya ukiwa nyumbani. Nawapenda sana, tuonane katika kipindi kinachofuata. Bye.